Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tuko katika hospitali ya Muhimbili, kitengo hiki cha Moi, ambapo tumekuja kumtembelea mmoja wa wanawake wenzetu, mama yetu, ndugu yetu, dada yetu, mzazi mwenzetu ambaye amepata matatizo ya kupigwa na mumewe. Amepigwa sana mpenzi mtazamaji, na tumesema tuje tumuone na tutake kujua nini hasa kimetokea. Wakati Tanzania ikiwa ni kati ya nchi nyingi zikipiga kelele kutetea haki za wanawake, kutetea usawa wa kijinsia na usawa katika ndoa na haki ya mwanamke katika ndoa, bado kuna baadhi ya wanaume kama vile wamelala usingizi wa pono, hawaelewi na wala hawajui kama neno hilo la usawa wa jinsia linasemekana ni la muhimu sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanamke huyu yamemkumba. Ongozana nami tumsikilize. Mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Kama nilivyokuelekeza mwanzo, leo hii tuko hapa Muhimbili na tumeingia katika wodi hii ya Mwaisela. Tumekuja kumuona mwanamke mwenzetu, mama mwenzetu, dada yetu, ndugu yetu, jirani yetu, Tanzania mwenzetu, ambapo wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiunguruma kutetea haki za binadamu, haki za wanawake, haswa katika masuala ya jamii, kuna wanaume haki hii imewapita au wamelala usingizi wa pono, wala hawataki kujua wala kuelewa, wakiendelea kuwanyanyasa wanawake kulia na kushoto. Na mmoja wa wanawake hawa niko naye hapa, atajieleza na nini hasa kimemtokea akiwa kama mama, mke na mwanamke mwenzetu. Ongozana nami tumsikilize. Ujitambulishe, unaitwa nani na umefika lini hapa katika wodi hii ya Mwaisela?
Naitwa Nuru Ramadhani. Nimefika siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi usiku.
Na nini hasa kilifanyika hadi kuletwa hospitali hapa?
Nilipigwa masime na baba watoto wangu.
Ulipigwa masime, umeolewa?
Alinioa lakini alikuwa ashanipa talaka kutokana na ukorofi wa muda mrefu aliokuwa akinifanyia. Ikabidi nifuatilie talaka, ndoa ikavunjwa kwa hakimu wa kazi.
Hebu turudi kwenye historia. Ulikuwa uliolewa na huyu mwanaume lini? Mwaka gani unakumbuka?
2009 mwezi wa 6.
2009. Kwa hiyo 2009? Sio 2001. 2009.
2001 tuliishi kama bibi na bwana tu.
Kuanzia 2001. Lakini ndoa ikawa
2009.
na mna watoto naye, mmefanikiwa kupata watoto na mume wako?
Tulifanikiwa kupata watoto wawili mapacha. Mmoja alifariki akiwa bado na siku 11, mmoja yuko hai.
Na nini kimefanyika hadi kufikia hapa? Unyanyasaji huu au kupigwa kiasi hiki ilianza Jumatano au ilianza wakati gani?
Ilianza kipindi kirefu sana. Kinywa pombe ananipiga, nishampeleka serikali za mitaa, polisi, mahakamani tushakwenda mara mbili. Mara ya pili mahakama hakimu alipokea shauri letu, alivyouliza, alivyoambiwa mimi na yeye ni mke na mume, akarudisha shauri kwa makarani kwamba watushauri. Kwa hiyo alipotupa ushauri, wakanambia hata kama nikimfunga bado ni mume wangu. Kwa hiyo cha msingi ili nikwepe matatizo haya nidai talaka.
Na wakati akiwa akikupiga enzi za nyuma, sio juzi hiyo ya kupigwa mpaka kukatwa hivi, lakini wakati anakupiga alikuwa anakupiga kwa kiasi gani? Kwa labda vibao tu, alikuwa anatumia silaha yoyote?
Ananipiga mangumi, mateke, ananikaba, kisha kunikata nyama hapa, nakata.
Alikukata na nini?
Nakata, alichukua nyama hizi akakata.
Kata ni nini?
Kata ile kuna ndude fulani ya kukatia misumari. Kisha yuko nikata na kisu hapa. Ananipiga hata na waya, saa nyingine ananing'oa nywele. Nivuta nywele hadi zinang'oka.
Na mateso hayo yote ukaamua kuyavumilia muda wote.
Nimevumilia muda wote.
Hujaenda kwa ndugu, jamaa, marafiki.
Kwa marafiki naenda kwa majirani, wanamuita na mshauri, serikali za mitaa, ndugu zake ambao walikuwa wanakuja kutembea nawaambia. Anakiri anasema kweli nimemkosea mke wangu, hajafanya kitu. Hata polisi akienda anasema mimi sijakosewa na mke wangu. Nimejikuta tu namfanyia hivi. Kwa nikawa naendelea kuvumilia.
Na wakati hizo ulikuwa unampenda sana mume wako.
Nampenda yeye kusema kweli.
Anampenda. Kwani nilikuwa najua atabadilika, atabadilika. Naona siku zinavyozidi kwenda anazidi kuendelea tu, mateso yanazidi.
Na unadhani mume wako alikuwa anakupenda?
Alikuwa ananipenda, sasa sijui kuna kitu gani kilichokuwa kinamsibu. Sasa matokeo yake mwishoni akawa hanipi matumizi yoyote. Kwa sababu nishawahi kuumwa moyo, moyo ukawa umetanuka, vidonda vya tumbo. Sasa akawa hanipi matumizi. Nafanya biashara, tunagawana pesa, maana mtaji unakuwa wangu. Akichukua zile pesa yeye anaenda kunywa mapombe, akirudi nikimsema basi ananikaba shingoni. Ananipiga. Basi anatoka saa nyingine anachukua hadi hela zangu. Anaenda kutumia na watu basi.
Anachukua nini?
Hadi pesa zangu saa nyingine. Mimi nikawa navumilia tu.
Na wakati mnaanza kuishi ule mwaka 2001 alikuwa anafanya shughuli gani?
Sikumkuta na shughuli yoyote.
Kwa hiyo mlikuwa mnaishije?
Alikuwa anaishi kwa ajili yangu, nilikuwa mimi ndo namlisha. Na nguo mimi ndio nilikuwa nikimnunulia. Maana wao walizaliwa jijini la Dar es Salaam Kurasini, wazazi wao wakawa wamefariki, akabakia na kakake. Kakake alikuwa askari, alikuwa kondoa. Kwa hiyo yeye alienda kuishi kwa kakake. Kwa hiyo alivyorudi sikufahamu kama ni kijana pale. Aliponitongoza nikakubali, ndio tukaanza kutembea. Hata miezi miwili haijafika nikawa nimeshika ujauzito. Kwa hiyo nikakubali nimsaidie ili baadaye anisaidie. Ikabidi nimsaidie kwa hali na mali. Mpaka nilipojifungua nikapelekwa Pride na dadangu, nikakopa mkopo. Kwa hiyo nikampa, nikamfundisha, nikamfanya hivi, fanya hivi. Maisha yanaweza kubadilika kweli.
Ukampa mkopo mume wako kusudi mfanye biashara gani? Biashara gani ambayo mlikuwa mmekubaliana kufanya?
Tukawa nafanya biashara ya mafuta.
Mafuta ya kupika, mafuta ya magari.
Mafuta ya magari, yani mafuta ya mawese, kuna mafuta yanapakiliwa kule juu, magari yakienda hivi yakirudi wanachuja chuja. Kuna mengine tunauziwa tu na wenye magari basi. Yakibaki baki.
Sasa kwa nini imefikia hapa? Unadhani kwa nini ameamua kuwa mkali na kufikia kukufanyia kitendo cha kinyama namna hii? Ni nini hasa kimetokea?
Kaamua kufanya kitendo cha kinyama kwa sababu tangu mwanzo alikuwa akinikosea. Baada ya kufunga ndoa ananiambia basi nipe talaka. Anasema talaka hawezi kunipa. Na kama atanipa talaka basi lazima aniue.
Ilikuwaje siku ambayo amekufanyia hiki kitendo? Ilianza nini mpaka ikafikia yeye kuanza kukuchana chana hivi, kukukata, na amekupiga wapi na wapi?
Siku alionifanyia kitendo alikuja, alipiga simu kwanza. Alikutana na mtoto wa dada yangu akapiga simu. Nikapokea simu, niko kwa dada yangu. Na anashinda kwa dada yangu kwa sababu kumuogopa yeye, tangu nitoe talaka anakuwa mkorofi korofi.
Kwa hiyo ukatoka nyumbani kwako?
Nashinda kwa dada yangu usiku ndo naenda kulala nyumbani maana si mbali. Kwa hiyo akapiga simu akasema nakuja, tunakuja kuongea mipango ya biashara. Nikamwambia sawa. Akaja. Akaongea mipango ya biashara, nikamwambia hiyo mbona tulishaongea? Akasema sawa, kuna jambo lingine nataka nikwambie. Nikamwambia niambie. Akasema leo nilienda Mama Lishe kule, nimesikia watu wanakuzungumzia sana wewe, wanawake kule Mama Lishe. Wanakuzungumzia sana wewe. Wanazungumzia kivipi? Wanakuzungumzia tu. Kuna mfanyabiashara mwenzetu alikuwa amefariki, tulienda kumzika siku hiyo. Kwa ananiambia eti mimi nimefurahi yule mfanyabiashara alipokufa.
Umefurahi?
Yeye sana, yani kwa jinsi anavyoongelea anasema kama wanawake walikuwa wananiongelesha hivyo. Kwa hiyo yeye ndo akawa anakuja kuniuliza kwa nini ufurahi? Nikamwambia una uhakika gani kama mimi nimefurahi? Hivi unavyoongea yule mtu tumemzika leo, watu watasema kama nimemuua. Siwezi kumfurahia mimi mtu hata kama nilikuwa siongei naye kwa tatizo lingine, lakini siwezi kumfurahia. Na nimeenda kumzika kama binadamu mwingine na kumzika. Sio kama mtu amekuza uende kumzika. Basi akaanza kunitukana matusi. Akanitukana, nikamwambia basi hujaja kibiashara, kupanga biashara, nikaingia ndani. Sasa mtoto alikuwa anaoga chooni. Akasema nataka mwanangu. Akaenda kusimama mlango wa chooni. Na ni kawaida yake, akikwaruzana na mimi, anaelemea kwa mtoto. Akamshika mtoto akanambia, kwa nini kikuchukuaga? Nikienda kwangu ukija kuna mama yako maneno uongo. Mtoto analia tu. Analia tu. Dadangu akatoka akamwambiaje? Kwa nini unapokuja hapa ukikarozana na huyo mama watoto wako na mwingine na mtoto, kwa nini unamkosesha mtoto amani? Akasema ndio, si mwanangu. Nikaambia hivi, mwanao kwa sababu nimekwambia mwanao. Je, ningekuwa sio mwanao, labda nikikwambia sasa sio mwanao utafanyaje? Ndio akamshika mtoto shingoni akamkaba.
Mtoto.
Akamkaba. Basi namuua. Namuua. Dadangu ndo akawa anagombana naye na mtoto wa dadangu na mtoto wa kaka yetu mwingine. Wanagombana, titi titi, amemng'ang'ania tu shingoni. Ikabidi na mimi ninyanyuke. Na mimi niende sasa tunamgombelezea amemshika hapa. Na lile shati alovaa mtoto.
Tumejitahidi tukachana chana shati la mtoto akatoka pale. Akatukana matusi, akatukana matusi mengi tu. Kisha akasema naondoka afu nitarudi tena. Dadangu akamchukua yule mtoto akasema mimi naenda polisi, yani yeye dadangu. Nikamwambia nenda, mimi nimeshachoka kila siku polisi.
Au wanafanyaje?
Mimi nikifungua faili pale wanataka lazima mimi nikimuona ndo niwaambie. Nishawahi kumkamata mara mwisho. Mara mwisho nishawahi kumkamata, alikuja nyumbani akafanya vurugu. Kavunja vunja vioo vyangu ya kabati. Nilivomka, yani alikuja kufanya vurugu, kaja kupiga teke mlango. Akanivamia mimi. Akanijeruhi, akachukua kijiko akanijeruhi. Bahati nzuri nilipata msaada wa polisi, tukapiga simu polisi wakaja. Walikuja wakakuta amenishika. Alipoona polisi tu akakimbia. Polisi wakanichukua mimi na mtoto wangu, wakanitia kwenye defender, wakanipeleka Kilwa Road. Kumbe naye akaja. Kaja mpaka polisi. Mimi sielewi, natoa maelezo. Polisi wakawa wanashangaa shangaa tu, huku huyu anaangalia huku, nani walichungulia chungulia huku? Kumbe ni yeye. Walivyomfuatilia kumhoji, wewe nani, akawa anakimbia. Wakamkamata. Niko pale na ujua nashangaa analia, sijampiga mke wangu, sijampiga mke wangu. Wakaniambia ndio huyo, nikamwambia ndio huyo. Polisi wakampiga piga pale, sasa akamfanya vurugu. Akawa amevunja mguu wa meza. Na polisi wakamweka ndani. Walivyomweka ndani, nikaambiwa ni ilikuwa Alhamisi. Ijumaa nikaenda. Msaidizi wangu kwa kituo akanioji, nikamueleza. Akaniambia kwa nini una ndugu wa kiume? Nikamwambia ninao, lakini hapo hapo jirani, hapo mbali mbali. Kwa anapokuja inakuwa ni usiku, tuko wanawake watupu. Basi akaniambia njoo Jumatatu. Jumatatu nimekwenda, nikaenda kutoa ile nini yangu ile Arabi. Nikaambia Arabi yangu hii faili langu, akasema faili lako halina mpelelezi. Wakasema nenda sehemu chumba namba fulani, nikaenda nikaangalia kwenye buku, akasema hamna kabisa mpelelezi.
Kwa hiyo mpelelezi unatafuta wewe au ni polisi wanatafuta?
Wao wenyewe ndio wanatafuta, ikabidi nitulie kwa sababu walikuwa wanapika pika za watu kwenda mahakamani Kilwa Road.
Hiki ni kituo gani?
Nilivyotulia baadaye nikamwona yule mtuhumiwa anatolewa anapelekwa mahakamani. Ambaye ni baba watoto wangu. Nikafuatilia hadi mahakamani. Kwenda kule pipi akanioji, kwani vipi? Nikamwambia huyu amenipiga mimi, anifanya vurugu nyumbani. Lakini mimi kesi yangu haina mpelelezi, yuko huko kituo, nikaja mahakamani. Akasema hajaletwa kwa kesi yako, kaletwa kwa kesi ya kuvunja mguu wa meza.
Kafanyaje?
Kaletwa kwa kesi ya kuvunja mguu wa meza.
Sio kwa kesi ya kupigwa.
Kwa hiyo basi
Ikawa imeisha.
pale yule pipi akaniambia sasa unamsaidia? Nikamwambia sina jinsi ya kumsaidia. Angeletwa kwa kesi yangu ningepanda naye mahakamani. Sina jinsi ya kumsaidia. Basi akasema pipi akasema basi mimi nitajaribu kumsaidia.
Sasa turudi kwenye mtoto. Ulikuwa unanielezea kuhusu dada yako alimchukua mtoto kumpeleka.
Wakaenda polisi.
Endelea.
Sasa wakati huo dadangu anaenda polisi, kumbe na mtoto wangu alishakimbia pale wakati vurugu inaendelea. Alipoenda polisi kaambiwa, alivyoelezea akasema tunamtaka mama mtu, yani anataka mimi na mtoto wangu. Akarudi mtoto wa dadangu. Vipi? Akasema nimeenda polisi wameniambia hawanitaki mimi, wanakutaka wewe. Nikaambia basi mama Fao naye ameenda polisi. Dadangu akaenda kituo kikubwa Kilwa Road. Kule akaambia rudi kituo kidogo. Sasa kumbe wakati anafanya process anarudi kituo kidogo, hadi anapiga simu, jamani nileteni hela ninunue karatasi ifunguliwe kesi. Kumbe yule baba watoto wangu ashaenda nyumbani kwake, kishachukua simu akarudi yuko nyuma ya nyumba. Kwa dadangu anapopiga simu hadi namwambia mtoto wa dadangu hivi, unaambiwa peleka hela akanunue karatasi afungue kesi. Kumbe yule baba watoto wangu yupo nyuma akasimama.
Kwa hiyo kufungua kesi polisi unatakiwa ulipe hela.
Yeye aliambiwa anunue karatasi mwenyewe.
Ni shilingi ngapi?
Sijajua bei gani.
Aliomba shilingi ngapi?
Wao walitaka anunue mwenyewe karatasi.
Alinunue karatasi. Unanunua karatasi wapi? Dukani au unanunua kituo cha polisi?
Naona ni dukani.
Dukani. Karatasi za kufungua kesi.
Ndivyo hivyo. Basi sasa alivyotoka yule mtoto wa dadangu nikamwambia nifungie cha nje, funguo ingiza kwa hapo, kija kama nitapitwa na usingizi utoe. Akafunga kweli cha nje. Sasa nimekaa nikasikia funguo inaburuzwa. Nikastuka. Kuangalia panzia moja lishashushwa. Nikasema niangalie nani, nikamwona kishafika Baba Chale. Akaniambia wamekufungia cha nje. Nikamwambia sasa mimi nimekukosea nini? Ndugu zako sasa wameenda polisi. Sasa wewe leo inakuwa. Ikabidi na mimi nishindilie komeo kwa ndani. Pamoja nje nimefunguliwa kufuli. Akasema unajisumbua bure. Navunja mlango. Akarudi nyuma akapiga teke mlango. Alipoingia ndani, kwa sababu ni kikorido kidogo tu. Alipoingia ndani nikaona kashika kitu, lakini nikajua ni kigongo. Nikawa na mimi nimesimama kitandani. Alipopiga tu nilivyoweka mkono hivi, Nikaona mkono umekatwa. Damu zikaanza kuruka, nikaanza kupiga kelele. Nikaanza kupiga kelele sana, jiteteni nitoke vipi, naye kasema mlangoni. Na ufunga mlango anafungua, na ufunga anafungua. Alipofunga nilipofunga alipofungwa hivi, sasa mlango alishauvunja. Nikatoka mbio, sikufika mbali nikadondoka chini. Akaja akanipiga. Najitahidi nataka kunyanyuka hivi, nataka kunipiga tena nikawa naweka mkono akanipasua. Akanipasua huko. Nanyanyuka akanipiga tena sime la hapa. Naona sasa ni yake yani chikate shingoni. Akitaka kunikata nafanya hivyo, akanikata kidevu. Napiga kelele, shemeji akatoka. Shemeji kutoka kaja akamkuta kashika simu, shemeji akanishindwa jinsi ya kunitetea. Nikajitahidi nikanyanyuka, nikakimbia tena nikaingia kwenye chumba kingine, chumba na sebule, nikapanda. Nikaingia nikakimbilia kitandani kwa dadangu. Nikafunua godoro na mkono mmoja, nikawa nimeshikilia godoro najizuia. Naambia baba Chano unaniulia nini? Unataka kuniulia nini? Nikamuonyesha mkono unaning'inia, nikamwambia unaona ushanikata mkono. Sasa unanipiga nimekukosea nini? Akaambia nishakukata, nishakujeruhi, siwezi kukuacha, lazima nikuue na mimi nijiue. Anaendelea kupiga, mimi naweka hivi tu godoro, naweka godoro hivi. Akanipiga sime la hapa. Hapa akanikosa kosa hapa kwenye maziwa hapa. Kuna alama. Na huko nyuma kote akanikosa kosa. Kwa akanipiga hapa. Akanikata kidevu. Na akanikata. Sasa akanapiga mule ndani, anipiga nazuia na godoro tu. Naona sauti inakauka, naona kizunguzungu, damu zinaruka kama bomu. Akanapiga natoka nje kama vile anafukuza watu wasije na watishia tishia.
Lakini watu walishaanza kuja.
Watu wako pembeni wanaogopa. Kwa hiyo alivyokipiga anatoka. Akipiga anatoka na mimi moyo wangu ukasema akitoka na mimi nitoke. Kwa alivyotoka tu na mimi nikamfuata nyuma. Nikatoka mbio nikakimbilia nyumba ya jirani. Ndio nikaingia nyumba ya jirani.
Ndio ikawa salama yako.
Ndio ikawa salama yangu.
Huu mkono ndo ilikuwa sime la kwanza. Unasema alikuwa anatumia kisini, alikuwa anatumia hukujua ni nini, lakini ni kitu kikali.
Unaona cheusi lakini sasa sikujua, nikujua ni kigongo tu kama kimti labda kigongo taka kunipiga, kumbe ni sime.
Ni sime.
Kwa alivyopiga nikasema nifanye hivi ndo pale pale mkono kwa kukata.
Kwa hiyo alipopiga mara moja tu mkono ukaruka, kipande kikaruka.
Mara moja tu mkono umetoka. Umetoka umebaki nyama tu ilikuwa inaning'inia. Vidole vyote hadi mfupa.
Ulivofika kwa jirani, nini kiliendelea?
Jirani wakawa wananikimbia hadi chumbani mwao nilipoingia wanataka kutoka. Nikamwambia msitoke jamani. Nikaufunga mlango na mgongo hivi. Nikawazuia wasitoke, nikajua wakitoka naweza kaniingilia mule mule. Basi wakanikubalia, nikamwambia zimeni taa, wakazima taa kule chumbani kwao. Ndio nikakaa. Nikamwambia mpigeni simu dadangu kwa polisi asitoke kuja huku. Mwanangu anaweza akakutwa njiani. Ndio ikabidi apige simu. Dadangu alikuwa shauri kituo kidogo, ikabidi apande tena arudi tena kituo kikubwa. Ndio nikakaa pale. Kula kanangoja labda polisi watatoka na gari waje kunichukua, haikuwezekana. Kwa hiyo akapigia baadhi ya ndugu zangu wakaja na taksi pale.
Ndio ukaja hospitali au ukaenda polisi kwanza?
Katoka nimeenda polisi. Niliposhuka tu polisi wakaniambia rudi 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 rudi.
Rudi wapi?
Yaani hawajataka nifike pale. Yaani jinsi nilivyokuwa. Wakaniambia rudi kwenye gari, rudi huko. Basi nikarudi. Naona PF3 ndo wakachukua ndugu zangu. Na zitumika gari mbili sijui. PF3 walitoa haraka haraka pale basi. Temeke mimi niliongoza moja kwa moja tu nikafika, nasikia hali yangu sio nzuri, nasikia kizunguzungu. Nikaingia mwenye kwa dokta bila kuruhusiwa. Dokta alivyoniona akapatwa na mshtuko. Akamwacha mgonjwa pale, akanichukua mimi akanipeleka theater ndo. Akaanza kunipa huduma ya kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa Jumatano.
Jumatano usiku hiyo, saa 4 ndio ilitendeka vitendo hivi.
Kwa hiyo umehamishiwa Muhimbili usiku huo huo.
Usiku huo huo. Pale walisema hawawezi hii kazi ya moyo mbili, wakapiga simu huku. Kwa walinipa huduma ya kwanza tu, kuweka ule mkono hapa vizuri, kufunga funga, kuniwekea drip. Basi zile nguo wakazichana tu na wembe wakazitoa huko mwilini. Ndio nikaletwa huko Muhimbili.
Watanzania wanakutizama na inajulikana kwamba kila binadamu amezaliwa, lakini wanawake sisi ndio tuna nafasi kubwa na tuna nafasi kubwa ya kuwalea watoto ambao wanazaliwa, pamoja ni watoto wa kike au watoto wa kiume ambao ndo hao hao kaka zetu, ndo hao hao waume zetu wanaotufanyia hivi vitendo.
Ndio.
Unawaambia nini Watanzania? Tayari yamekufika, kuna mwanamke amekaa anakutizama. Nini ujumbe wako? Unawaambia nini Watanzania baada ya hili kutokea?
Yaani mimi wajitume tu kufanya biashara, kazi, wasitegemee sana wanaume. Maana wanaume wengine wana roho mbaya.
Sasa wasitegemee wanaume, lakini sio wanaume wote wenye roho mbaya, sio hivyo?
Ndio.
Lakini kwenye suala la ukishaona mwanamke manyanyaso kama haya, maanake wewe umeyaona muda mrefu.
Muda mrefu nimevumilia sana jamani.
Sasa hili suala la uvumilivu linatakiwa lifike mwisho wapi? Unawaambia nini watoto wa kike? Maana naona watoto kuna mapenzi, lakini kuna pia kuna matatizo kama haya, na tunaambiwa kila siku katika ndoa. Hata mimi nimeolewa, lakini naambiwa vumilia. Uvumilivu ufike wapi kusudi tusiweze kupata watu wengine kama nyie, au tusije tunapoteza maisha ya wanawake wengi sana Tanzania kwa sababu ya vitu kama hivi. Wewe unasemaje?
Sijui, labda moyo wangu mimi tu ulikuwa wa huruma. Sijui kama kuna wanawake wengine wana moyo kama wangu, siwezi kujua.
Ulikuwa unamuonea huruma? Wewe ulikuwa una huruma, lakini yeye alikuwa na huruma kwako?
Sana. Alikuwa na huruma, lakini mimi moyo wangu ulikuwa unaniuma, nilikuwa namuona kama mwanangu tu. Yaani kwa kweli kwa jinsi nilivyokuwa naishi naye maisha tabu, kwa sababu nilikuwa kama nimemlea mpaka tulipofikia kupata pesa. Ananidharau, anachukua pesa zangu anaenda kutumia Sugar Lay sijui wapi. Wapi? Nishamfumania mara tatu kabisa na wanawake. Lakini nilikuwa namwangalia tu. Kusema kweli nilikuwa nampenda tu.
Unamwacha. Sasa ulikuwa huogopi hata magonjwa ya zinaa, magonjwa ambayo hatari?
Tulishapimaga yeye akakutwa mgonjwa.
Mgonjwa wa nini?
Ameathirika.
Ameathirika. Sasa umeendelea kukaa naye na wewe umepima?
Naendelea kupima mpaka sasa hivi tulikuwa tunakutana tuna kondomu.
Wewe hujaathirika.
Ila nilimvumilia tu kwa sababu nilikuwa na huruma, na hospitalini Muhimbili tulipima mwaka 2005. Wakasema yeye ni mwathirika, wakatupa na sawa, wakasema nisimtenge kwa sababu nishazaa naye kama mume wangu. Nikakubali.
Na mtoto?
Mtoto mzima naye. Basi mimi nilikuwa na roho ya huruma, nikamvumilia, nikanaishi naye hivyo. Kwa kweli nilikuwa nakutana naye kondomu. Sababu uzazi wangu upo karibu sana. Kwa sasa hivi mwanangu ana miaka 12, sijawahi kushika mimba kwa sababu nakutana naye bila na kondomu. Ila mtu hawezi kujua kichwa kinanisibu. Lakini nilikuwa na uvumilivu kwa kweli, nilikuwa nampenda sana. Yeah. Pamoja na mateso yote alikuwa ananipa. Matokeo yake alikuwa anachukua pesa zangu anaenda shughuli, anaenda kutafuta malaya nini. Na mkutano namwacha, nikasema basi Mungu ndo alimpa udhaifu wake. Mradi mimi nakutana na kondomu basi.
Ukipona hapa leo hii kwa shughuli kubwa inayofanyika katika hospitali hii, madaktari wanajitahidi kuokoa maisha yako na kukurudisha katika hali ya kawaida. Ukipona
Yeah.
utamrudia mumeo?
Kwa kweli kumrudia siwezi. Ni hivi, hata hivi nilivyopewa talaka, alikuwa anani challenge. Yaani alikuwa kuniua muda wote. Yaani anani challenge, ilibidi mimi nimnyenyekee kama vile nimtumikie anavyotaka ili mimi ninusuru roho yangu.
Na unadhani hiyo ilikuwa ni sawa? Ulikuwa unajua haki yako kwamba na wewe ni mwanamke una haki ya kufanya maamuzi unayotaka?
Si sawa. Nilikuwa najua nina haki yangu.
Mtoto wako anakuwa na miaka 12. Siku akakuuliza kwa nini ulimwacha baba akaendelea kufanya hivi, na mtoto yule ana kumbukumbu. Ulisema baba alikuwa anamnyonga.
Anaona vyote ninavyofanya. Siku nyingine alinikuta babake ananikaba shingoni. Mtoto aliingia akawa anachungulia.
Unadhani huu ni mfano mzuri kwa wanawake ambao wana watoto wadogo na watoto wale wanakuwa?
Sio mfano mzuri, mpaka sasa hivi mwanangu anaishi yani kama hana vile. Yaani amekuwa anaishi kwa wasiwasi.
Watu wengi wanakutizama wangependa kujua ni kitu gani ambacho wangeweza kukusaidia kuanzia msaada wa sheria. Sasa umeshaachana na mumeo, kwa hiyo ina maana unahitaji kulea mtoto yule, unahitaji kuwa katika maisha yako, na pesa amechukua, na unahitaji kuendelea na biashara zako baada ya kutoka hapa, na tayari huna sehemu moja ya mkono ambayo ilikuwa inakusaidia kufanya shughuli zako. Nini maombi yako kwa Watanzania wanaokutizama?
Kama kuna mtu anaweza kunisaidia tu pesa niendeleze mtaji wangu.
Mtaji wa biashara gani una, ni kiasi gani ambacho unadhani ungeweza kupata, ungeweza kuendelea na shughuli zako?
Yaani nataka ningepata mtu kunisaidia hata kumhudumia na mtoto wangu. Sababu nilikuwa najitahidi, mtoto nilikuwa namhudumia mwenyewe.
Ni biashara gani ulikuwa unafanya?
Biashara za mafuta mawese.
Mafuta ya mawese. Na ndio hizo mpaka sasa hivi unaendelea kufanya. Na unadhani na mkono huu sasa kutokufanya kazi haitakuathiri katika biashara zako za kila siku?
Itabidi nipate mtu wa kunisaidia.
Hiyo swali ni kiasi gani una mtaji ama kuna kiasi gani ambacho unadhani unahitaji kusaidiwa? Watanzania wanakutizama, ina maana tutawapa namba ya simu, watatuma pesa kama watataka kuleta misaada hapa. Tutaacha namba ya simu ya mtu wa hospitali kusudi aweze kutuma kuleta vitu ikiwa pamoja na nguo, vyakula na vitu vyovyote vile. Sasa unahitaji kiasi gani cha kuanza mtaji wako na vitu gani vingine unavyohitaji?
Kama milioni 1. Itani sukuma sukuma. Na mtoto vile yuko shule, ni sukuma sukuma kwa sababu hata ndugu zake wako mbali. Kwa msaada upande wa mtoto utanigharimu mimi.
Na serikali, una ujumbe gani kwa serikali kuhusu kupata haki yako, ikiwa na maana kwamba mshtakiwa apewe na watu wapate nafasi ya kumhukumu mshtakiwa kama kweli amefanya makosa kihalali? Nini ujumbe wako kwa serikali, haswa jeshi la polisi na mahakama?
Jeshi la polisi naelewa kama Kilwa Road mimi ni muda mrefu nateseka. Na hatima yake ndo kama hiyo ishakatwa kiungo. Kwa hiyo wanisaidie tu yule mtu apate kumpa hukumu yake na stahili.
Na nini ujumbe wako kwa wanawake wengi sasa hivi wanaoteseka, wako katika hali yako hii, wako katika shida lakini hawajui pa kuanzia? Unawaambia nini?
Wao wanaenda serikalini, maana mimi nimeripoti sana serikalini.
Serikalini wamekusaidia?
Nilikuwa naripoti sana serikalini.
Serikalini maanake serikali za mtaa, serikalini.
Serikali za mtaa, Kilwa polisi. Nilikuwa naenda sana.
Pole sana.
Sasa wakaonyesha kama vile wamechoka ili swala. Nikamwambia kusema kweli nilikuwa nampenda.
Lakini na wewe ulikuwa unampenda mmeo. Si ndio hivyo? Kwa hiyo ukifika mahali unasema nisamehe, na wewe unasema nimesamehe.
Naacha tu hivyo hivyo.
Sasa umeacha, umeona ilipofika. Nuru.
Walikuwa wananiambia nidai talaka. Ndio nimedai talaka, kwa hiyo talaka ndio imeniponza. Kwa sababu alishasema akiniacha lazima atanidhuru. Aidha nitie kilema cha maisha au kuniua kabisa. Tena anasema atamuona mtoto na mimi naye mwenyewe. Na ashawahi kumpata sumu mtoto kumwambia atie kwenye soda anywe. Na ashawahi kumpa mtoto sumu akanambia tia kwenye soda unywe, mtoto akakataa kutia.
Hata kumuua mtoto. Kwa hiyo hata mtoto basi mazingira ya mahali maisha yake yako hatarini.
Asha. Yaani maisha yake ndio alikuwa hatarini sana, mimi ndio maana nilikuwa nashindwa kutoka mtoto.
Na hii imekuwa ndio sababu kubwa ya wanawake wengi kutokutoka katika ndoa kwa sababu ya watoto.
Mtoto tu, mtoto tu. Mtoto tu. Lakini ningekuwa sina mtoto hivi, ningehama tu, najua mimi kama mimi.
Nuru, unaamini kwamba Allah Mola Mungu yupo? Unaamini?
Naamini Mungu yupo.
Shukuru Mungu wako.
Namshukuru.
Shukuru Mungu wako, imekutokea hivi na umefika, umepata, umepona. Ingekuwa saizi.
Marehemu.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tulikuwa katika wodi ya Moi. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na tukiwa hapa Mwaisela wodi 2, tunapenda tuwashukuru uongozi wa wodi ya Moi ambapo wameweza kutusaidia sana kuweza kumpata mgonjwa huyu kuzungumza naye. Lakini kikubwa tumemsikia bibie huyu Nuru ambaye amepata matatizo makubwa kwa kuweza kucharangwa sime na kunyanyasika sana katika ndoa hii aliyokuwepo. Na huyu ni mmoja kati ya wanawake milioni 1 nchini Tanzania ambao wanapitia matatizo makubwa, unyanyasaji wa kijinsia wakiwa katika ndoa zao, wakibaki katika jina la ndoa yangu, nataka kubaki kwenye ndoa, lakini maisha yao yako hatarini. Mpenzi mtazamaji, ni mimi na wewe kuweza kubadilisha matatizo kama haya, kuweza kuhakikisha haki za wanawake wenzetu, ndugu zetu, mama zetu, dada zetu na majirani zetu wanatetewa. Nikitokea hapa, naomba niwasihi mahakama na jeshi la polisi nchini Tanzania kuhakikisha sheria inafuata mkondo wake, kwa kuhakikisha aliyemfanyia unyama huyu mwanamke mwenzetu amefikishwa katika mikono ya sheria na haki inatendeka. Wizara ya Wanawake, Maendeleo ya Jamii na Watoto kupitia waziri wetu mpendwa Mama Sophia Simba, litizame hili kwa jicho la tatu. Ni suala tete. Tukipiga kelele kutetea haki za wanawake, nafasi za wanawake katika jamii, kuna wanawake wenzetu wamechoka na wamenyanyasika vya kutosha, lakini hawajui waende wapi. Hata sheria hawaijui, haki zao hawazijui. Mpenzi mtazamaji, nikuage kwa siku ya leo, niseme Mwanamke na mtoto ni maendeleo ya taifa. Bila wao hakuna maendeleo, na rais wetu analijua hili. Basi jamii nzima tuamke, kumekucha. Haki ya mwanamke huyu ipatikane. Mimi na Tanzania nikiwa naye Kim Magawa na waaga, alamsiki.